Yo, what up, what up, mambo vipi? Na imani kwamba mko fiti sana baada ya kuwa na muda mzuri tu wa kuingojea Isikupite tangu tulipoachia ile teaser pale. Na imani kwamba umekuwa umekusanya hamu ya kutosha, na hii ndio Isikupite ya kwanza rasmi. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, tutakuwa tunaliongelea swala la msanii ambaye anarudi kwenye game. Kumbuka this time tumeanza na wasanii ambao wanarudi, na ni msanii ambaye anafahamika kama Kidis the Jembe. Baada ya kuwa msanii mkali sana ndani ya Mombasa na akaweza kuchukuliwa na jamaa wa Nairobi pale ambaye anajulikana kama Grandpa Rafiga mwenyewe, then wakosa kuelewana mawili matatu, akaamua kwenda peke yake. I think kuna kitu kilifanyika pale, aidha akazimwa ama ikawa namna gani, lakini Kidis amerudi tena, yani full mikoba. Kitu ambacho nataka kukwambia ni kimoja tu, nitakuwa nakupatia fursa uone tu baadhi ya interview zake ambazo aliweza kuzifanya ndani ya Sheshe la Pwani, na kuna kitu alikiongelea ni kuhusiana na swala la mikorosho, yani watu wana roho za korosho mpaka wanakuwa wakulima wa korosho. Hivyo basi tusikize akiongelea kuhusu wakulima wa korosho, na pia upate nafasi kuonja japo baadhi ya nyimbo zake ambazo aliweza kuzifanya, Kamua Leo, Jembe, na zingine kwa kiasi tu fulani. Hii ni interview ya Kidis ndani ya Sauti ya Pwani FM, Sheshe la Pwani, akiwa na Lui pamoja na Castiro. Isikupite.
Wo mapenzi kila siku yananiumiza, na kitu kusema ni kawaida, tunatofautiana. Mzaza sina Sabina, utaniumiza wewe. E bwana, ni Kidis aka The Jembe aka Ngenje Mtaa. E ona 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 sina mpango nao. Una ona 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 sina habari nao. E bwana, ni Kidis aka The Jembe aka Ngenje Mtaa. E bwana, inakuwaje? E bwana,
Ndio maana bado watu wengi hawanielewi.
na goosebumps ni muhimu instant.
Ya, kwa sababu gani ulivyosema hatufanyi kwa ajili yetu?
Tunafanya kwa ajili wanaokuja,
Jambo la muhimu sana. Wanaofikiria matumbo yao na wao au hawaendi pale.
ndio muhimu. Mikorosho mfano
Ushaelewa? Hapa ndani tunapoongea Kidis, wako wasanii, yuko msanii Fikweni ametoka Kinango, ni project ya Talanta Mashinani.
nimemuona. Naam,
Tuko na msanii Honest Boy ambaye yuko ndani pale amekaa.
Honest boy. Naam,
Kwa niaba ya wasanii wanaochipuka na walio nyuma yako, hebu waachie neno kabla tuachie ngoma.
naam. Niwaachie neno la kwamba hivi, jamani, mziki unalipa, mziki unalipa.
Naam.
Msikize sana ya watu hivi na pale, tumetoka mbali.
Right.
Wewe sio lazima utoke mbali. Nisikwambie kwamba nimetoka mbali alafu ukaona do mimi pia nitatoka mbali nisikwambie.
Mpaka nitoke mbali eh.
Hapana, unaweza anza leo ukatoka kesho. Mziki unalipa, wenzetu wanalipa, wana manyumba makubwa makubwa, wenzetu wana enjoy online. Tumieni sana internet, maredio ndio haya, lakini usichoke. Lakini mziki unataka time kubwa kuliko hata, I'm sorry to say this, hata mziki ni mke wa pili.
Kuna mtu nilimwambia hivyo, ilikuwa ni jana.
Wacha mziki ni mke wa pili,
Nilikuwa leo jana tulikuwa tunaongea, nikasema mziki ni kama mke wa pili ama mume wa pili.
mke wa pili, mume wa pili, mke wa pili.
Aha.
Kwa hivyo ukijifanya ukisema mziki part time utararua Kingenje mtaa, wanasema jembe litavunjika.
Hey!
Ngenje
Mimi ndo Kidis
jembe napata shavu, napatana na media, mafazi walisikia na sasa wananijua. Shangwe shangwe, hakuna tena upendo, wanakutana kando, wanapanga mipango, mara Kidis eti jembe, watu hey, wengine wanajisifu majembe.
shangwe.
Mbona nyie kila kukicha natuwekea mipaka juhudi zangu mie zimenipa nguvu na uhakika, hata ukisema wapige kambi bado the jembe minapasua.
Rudi zangu mie na uhakika. Ningejeta, ngejeta. Wewe ndo Kidis the Jembe. Kuna mambo mawili.
Changanya watu kamua leo, hey, kamua leo, kamua leo, hey, kamua leo.
Kamua leo. Kamua leo. Kamua leo. Kamua leo. Hey, hey, hey.
Alo, nitakuwa tajiri bila marafiki kwa nilichokiona. Mungu wangu, poleni. Twende twende. Nilichokipitia kimetosha.
Uko na nafasi ya kumwokoa mtu mmoja tu, utamwokoa mama ama mpenzi?
Mamangu mzazi.
Acha muziki upate unachokitaka, utakubali, utakataa?
Niache mziki nipate ninachokitaka. Ah, nitakubali.
Utakubali.
Okay.
Ni experience hiyo, nitakubali.
Aha.
Leo hii upate maisha yako yamekuwa ndoto, utaendelea kulala, utaamka?
Maisha yangu yamekuwa ndoto.
Aha.
Bora nilale mzee.
Eh?
Mimi naongea hapa, yani yatoka moyoni si mdomoni.
Au sio?
Bora nilale.
Una la ziada?
Si yale maisha
Kumaanisha anapenda maisha yake sana.
Yalivyo.
of course.
Okay, shukran sana.
Naishi mimi kama mimi. Asante.
Ah, twende ndani ya ngoma huko.
Langu kwako nimefika na tena bado watachoma watasema watasinzia, wacha mzozo na maneno.
Kamua hapo ulipoweka simu hata sionekani.
Penzi langu kwako nimefika na tena bado
Wala tena sionekani.
Uko vizuri baba, tulia, ndilo nimesema.
Unaonekana. Iko vizuri. Iko poa.
Sawa.
Iko poa. Iko poa.
Nimechoka na ya dunia, naona mambo Mamza tena nilitia fora, wakaidi team tulifanya bila sim, majita 17 mpaka tukabaki saba.
Sasa unaharibu video, itabidi nikate.
Hey, hey, jembe na kanyaga mitaa, majita mnashangaa, mwanangu bidii yangu 9 10. Viatu kwa friji, anavua mpaka kwa lifti. City Club aliuziwa maji ya mchele, alinivunjia TV akijaribu kumua Jerry, aliona ni mchezo wa si Tom and Jerry, paka na panya. Tom and Jerry, paka na panya.
Kanafanya kama njeri
Tom and Jerry, mshamba shamba, ana ushamba, yeye ni mshamba, mshamba, huyu mtu mshamba, ana ushamba, yeye ni mshamba.
shamba shamba shamba
Soksi ana ni mikosi, shama soksi ni mikosi, chumika uramba tamikanda mchimba tule anapandisha mikanda. Bwana we,
nani shamba.
bwana we.
Muhimu sana. Kuna wale ambao ni mashabiki wako wa dhati.
Naam.
Hebu waambie wanapata mziki wapi na wapi na wapi na kwa jina gani?
Nafikiri hakuna Kidis the Jembe, hakuna Kidis mwingine, basi akipatikana ni kinyago cha Mpapure anachukua pale.
Tena hakuna sauti kama hii, maana sijawahi kuisikia.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Naam. Naam.
Nataka watu waingie YouTube, ni follow YouTube. Ukikosa kunifollow YouTube, njoo basi Instagram ama Facebook ujue kinachoendelea. Tunaenda mpaka tunachoka, watu wanasema tunavimba. Hatuvimbi kwa sababu wewe mtu anakuja direct kwa Facebook, haji kwa wala angalia umeweka nini. Anakuja direct inbox anakuambia Kidis acha kitu kipya. Na saa hiyo kuna kitu kinaendelea kina mwezi mzima.
Kuna kitu kia aha, aha.
Kwa hivyo tuacheni ili jambo, tusupport. Ukiniuliza mimi naongea na watu kwa message, mimi naongea. Ukija inbox tunaongea.
Right. Right.
Zama YouTube, subscribe Kidis the Jembe, njoo TikTok, ni follow TikTok pale mwanangu, nitakufollow back.
Right.
Njoo Instagram, njoo kila mahali. Tuko pamoja, tuwe pamoja.
Right.
Muziki wangu unapatikana katika DistroKid, Spotify, Amazon, Deezer, zote za dunia nzima zinazijua. Andika Kidis utapata.
Right.
Ukikosa kabisa, ingia Google, iulize Google Kidis the Jembe ni vipi, utaletewa kila kitu.
Itakwambia, itaongea yenyewe.
Itakuletea mpaka kitanda changu rangi gani.
Asante. Tunapomalizia.
2018 nilimpoteza mtu muhimu katika maisha yangu.
Naam.
Alafu watu wakapiga simu wengi, hata watu kadhaa.
Pole sana.
Kuna jamaa mkorosho mmoja pia alinipigia, bwana pole, nimeona mazee, naona mzee nini, nikamwambia bwana, nikalialia pale, nitakucheki, nitakucheki. Wengi tu wamenipigia, watanicheki. Jamani, msiba ni wangu, si lazima wewe unichangie. Ile pole ulionipa imetosha.
Tosha.
Sasa kwa vile amepromise alafu ikapita, sasa amenyamaza, wakakimbia wakatoroka, wakakaa kimya. Napiga simu watu wapokee, sikupigia simu nikuombe hela msiba, msiba ulishapita kitambo. Nikaingia studio. Alia, nimesema hapa kwamba ukisikia niko kwenye kick na snare, kuna kitu kimenisibu.
Jua ni hip hop, right?
Hebu waachie watu wangu
Na wakati unapiga kick na snare unaongea ukweli wenye hisia.
nakwambia wasikie nilivyolia hapo.
Wow. Na maana kwamba ushapata kuifahamu mikorosho na wakulima wa mikorosho, na imani wewe si mmoja wao ambao wanaivuruta industry nyuma. Ni wakati wa kubadilisha mambo na mambo yameanza kubadilika for real. Nasema shukrani sana kwa kila mmoja ambaye ameanza kuitazama. Hii Ni Isikupite ukiwa na mimi mwanamfalme Captain Louis kila Jumatatu. Usiulize saa ngapi, hata saa 6 za usiku inakujia, ila karibuni itakuwa na kupatia nafasi specific ya kuipata Isikupite kila Jumatatu. Hii inakuhusu.